Na watu yangu wako hapa. Na nilisikia unakuja hapa nikasema siwezi baki nyuma, ukitetea watu wa mlima na kuja kutetea watu wa mlima na watu wa Kiambu pia na watu wa Nairobi. Si ndio hiyo? Na ndio mimi nawaambia sisi vile tumeamua, sababu tumesikia vile wanaongea kuhusu hii uwanja katika Senate. Mimi ni mwenye kamati ama niko member katika kamati ya biashara, na mimi nimekuomba chairman, na niombe wale wengine kamati yako hapa, nitawaita Senate na tuite huyo Sakaja akuje atoe mpango wa hii soko, akuje akae hapo mbele ndio tumuulize maswali. Si mambo ndio hayo? Sababu sisi tulikuja tukanyenyekea maginya tware ya mitungo ngari iguru ati tumuonie uria twi hamwe na inyuĩ, no wona gwakinya nĩ makinya haria matirenda kumuona mayao. Tuambiaje? Tuambiaje? Wakwame, si ndio? Si ndio? Hapo mheshimiwa amesema na imefika wakati wa kuongea. Leo turabete kwirorera maundu, lakini wakati wa kuongea umefanya nini? Na nimekuwa nikifikiria, Your Excellency, nikajiuliza hii shida tuko nayo imetoka wapi? Nikaona kuna watu ambao wamezingira rais hawakuelewa bottom up ni kufanya nini. Walienda bottom, wakaenda bottom, wakaenda bottom, wakafikia shetani, wakapanda na yeye. Sasa shetani ndio ako area, amekaribia hao, ndio unaona vita yenye iko. Sasa mimi nataka leo tubadilishe. Kwanza tukemee shetani arudi bottom. Si ndio? Tukemee shetani arudi bottom. Shetani riswa. Shetani riswa. Akirudi hatusemi bottom sasa, ni ground up. Ground up. Ground. Wale watu wa kusikiza ground. Si mambo ndio hayo? Hatu wale watu wa kufanya nini? Unajua mimi nimetoka hapa Kiambu na naomba munitume kwa huyo mbunge wa Kikuyu. Naomba munitume. Munitume. Si ndio? Sababu aliambia rais kwa kanisa na akaambia rais na sijui kama ni mimi tu ama nyinyi ni mwethithi mukirwo tiguo. Kwa kanisa akaambia rais ati ako na nyoka kwa mkono. Mulisikia hiyo? Lakini hakumwambia nyoka ni nini ama ni nani. Tumwambie nyoka ni nini? Tumwambie, tunaambia rais, hiyo nyoka uliambiwa na Ichung'wah utupe kwa mkono yako. Ile nyoka kubwa ni ile inahangaisha hawa watu. Hawa watu wa Nairobi, watu wa Mlima Kenya na watu wa Kenya. Si ndio hiyo? Ile nyoka kubwa sana ni corruption ambao wanataka kuuza hii uwanja ndio wapate pesa. Sisi tunasema kuanzia sasa tumeachana na mbwa, tunaenda kwa mwenyewe. Tumeachana na mbwa, tunaenda kwa nani? Kwa mwenyewe. Na tutazunguka Mlima Kenya yote, tutaenda Western, tutaenda Nyanza, tutaenda mpaka Coast. Si mambo ndio hayo? Ndacoka Kiambu no mũkũnjigua na niĩ ngĩmũtetera, sababu nyinyi ni watu wa nyumbani. Noguo mheshimiwa wanyu aiga no nginya tũkũrũĩrĩra ngĩti ĩno, bara ĩno ĩhingũrwo nĩgetha mũingĩragĩre kuo. Na no nginya tũkũmũrũĩrĩra atĩ mũgũnda ũyũ wa reri ũretwo nĩ wa raia, kaĩ inyuĩ mũtarĩ raia? Kwani nyinyi sio raia? Si nyinyi ndio raia? Si nyinyi ndio raia? Hivyo tutafanya. Na mwisho, sisi tunashikilia Riggy G. Sisi tuko nyuma ya Riggy G. Wale wako kwa Riggy G nionyeshe na mkono. Hey, hey. Alafu usikie mbunge wa constituency moja akijibu Riggy G. Na Riggy G alipata kura 7 million wakiwa na rais. Alafu muombee watu wa Kiambu tafadhali. Wabunge kadhaa wa Kiambu walikutana mahali tuko na kura 1.2 million, wakasema ati wataka kiongozi sijui ametoka county iko na 100,000 votes. Ai, hesabu gani wanafanya hata wao? Ai, tuko na 1.2 million tukaongozwa na mtu anaombaomba kura, na sisi ndio wenye tuko na kura.
Hiyo yote tutaanza kuongea tukiambia watu wa Mount Kenya na Ndimwendete andũ a Marigiti. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tuko na Mheshimiwa Minja Watu wa Marigiti hamjambo? Hamjambo watu wa Marigiti, hamjambo? Mmejitokeza aje? Mnakuanga wengi hivi? Nyinyi mnakuanga wengi hivi wakati mnafanya kazi hapa? Na nyinyi wote ndio Sakaja anataka kufukuza. Sakaja anataka kufukuza nyinyi wote. Na nyinyi ndio mliamka asubuhi mkaweka yeye kwa hiyo kiti. Mkaweka ndio awashughulikie. Alafu saa hii mmekosa maana. Anaona nyinyi ni takataka. Waambie bado nguvu iko kwa mfuko yako. Nguvu bado iko wapi? Mimi nataka niseme, nikikuja Nairobi, hii soko niliipata hapa. Ya? Nikikuja Nairobi, hii soko nilipata hapa. Na mimi nataka niwahakikishie, mimi nitasimama na nyinyi hapa kwa hapa, unyo kwa unyo. Hatutakubali watu wafukuzwe kwa soko. Tunaelewana ama hatuelewani? Tunaelewana hatuelewani? Mimi nafurahi sana naibu wa rais. Hawa ndio hustlers wa kabisa. Hawa ndio wamama wa soko. Hawa ndio vijana wa soko. Hawa ndio hustler wa pale chini. Wakati tulikuwa tunazunguka hii Nairobi, tuliambia hawa wakitupea kazi tutawaleta juu. Badala ya kuwaleta juu, tumewarudisha chini kuliko mahali walikuwa. Ile mashida iko na hawa watu siku hizi, mpaka kupata chakula kukula mara tatu inakuwa ni ngumu. Alafu unasikia yule mtu ameweka hapa City Hall aangalie masilahi yao, anaanza tena kuwatuma ati nje ndio aibe hii kiwanja auze. Hiyo inawezekana? Haiwezekani? Inawezekana? Haiwezekani? Kwa hivyo mimi nasema tutasimama na nyinyi na tuambie huyu Sakaja kutoka akalie hii kiti, kazi gani amefanya hii Nairobi? Kazi gani amefanya hii Nairobi? Isipokuwa kuiba pesa ya wananchi. Ni kitu gani ingine amefanya hii Nairobi? Kama ni barabara zimeharibika zote. Kama ni soko zimeharibika zote. Kama ni kuongeza license ameongeza mpaka mahali nyinyi hamwezi fikia. Nataka tumpatie notice. Tumwambie vile tuliamka mapema tukapigia yeye kura akuwe governor wa hii Nairobi. 2027 ikifika tunaamka mapema tumwambie nyumbani ni nyumbani. Haiwezekani ati kazi yetu ni kukuja kusaidia mtu akuje ajitajirishe hapa Nairobi. Akikalia hii kiti hakuwa na kitu. Saa hii ameiba, ameiba, ameiba. Sasa vitu zote hata hapa nafikiria anataka kugrab ndio ajenge nyumba yake. Lakini tunamwambia haiwezekani. Nataka pia huyu gavana wetu akumbuke Waititu yule alikuwa gavana wa Kiambu, Muigai wa Njoroge na naibu wa rais hapa.